Odi. Odi.
Eh. Oh, tayari. Oh, soja ku mama. Mama, ulitaka leo uwe na soja kwa sababu nimeona mlinzi tayari ashafika.
Eh.
We vipi wewe?
Mlinzi.
Mlinzi tayari kashafika. Ulitaka mlinzi kwenye nyumba yetu?
Ai, hapana.
Ndo huyu tayari kashafika huyu.
Nyinyi mnasema nini nyinyi? Mimi nimekuja kwetu mnaniambia ati mlinzi.
Eti kwetu huyo nakaa amelaniwa. Mama ana watoto wawili tu, mimi na huyu mwamba huyu.
Ati mama alikuwa anataka mlinzi.
Mimi ni wa kwa hii boma kwani mnaniambiaje mimi si wa hapa? Kwani mtu akishatokako tu mwezi mmoja anarudi kwa mnasema ati ni nyinyi mnafanya nini hapa kwanza?
Boma.
Jamani, tulia tulia.
Asharibika kichwa. Acha mwamba tulia kwanza. Wewe tayari ushaharibika kichwa.
Eh.
Mama, una watoto wangapi? Au ndo ulishazaa mtoto kule nje?
Ai, hapana, mi nina watoto wawili tu.
Watoto wawili, nani na nani?
Na huyu nani?
Elvis na Ras.
Yaani sasa waonyeshe ndo aone.
Huyu ni Ras, huyu ni Elvis. Huyu mi simtambui.
We ushaona?
Na mimi sasa ndio mtanitambua leo naitwa Makona na nimekuja kwetu nyumbani.
Sasa ndo maana ana jina ya Kiluya.
Ah, Makona,
Yaani Mkenya huyu.
Unajua
We mwamba ondoka. Tusikufanyie kitendo cha unyama.
fanya hivi kwanza.
Hatukufahamu.
Au ni mrefu huyu.
Ai, hapana.
Au ni mpake huyu.
Kwanza
mimi nimekuja kwetu mnaniambia ni
Tutampendusha.
Njoo njoo tuende nikulepu.
unajua we unajua ndio sielewi elewi.
Nikulepu njoo. Njoo tuende nikufanyie kitendo cha unyama.
Ndio sielewi elewi.
Acha mama mwache. Mama
Tukumalize wewe.
Ngoja, mtaua mtu wa
mwache tuingie mama.
Hebu mniachilie.
wenyewe.
Tuingie mama muingize
Mimi
Mtaua mtu wa
ndani.
nimekuja kwetu na
wenyewe.
Mfurute mama muingize ndani.
ngoja mimi niende kwanza nipeleke ripoti kwa mjumbe.
Mama mfurute muingize ndani.
Napeleka ripoti kwa mjumbe.
Aende kwa mchumbe.
Napeleka ripoti kwa mjumbe.
Ndo uzae, ndo uende uzae.
Napeleka ripoti kwa mjumbe.
We,
Naenda kuambia
Ndo uende uzae.
tumeleta kuja kwenyu.
acha wananipeleka. Wanataka kunifanyia nini hawa?